Tuombe. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti, jioni ya leo twajiweka mikononi mwako, tukisihi kwamba useme nasi, utupe kujua yatupasayo, lakini pia Baba tujue haki zetu za ufalme. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Naomba uketi, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kuwahi, lakini nipende tu kuwakumbusha ibada zetu katikati ya wiki zinaanza saa 10:30 kwa kusifu na kuabudu. Saa 11 kamili mhudumu, mwalimu, mhubiri anaanza, na saa 12 kamili tutakuwa tunamaliza. Kwa hiyo uelewe namna hiyo, kwa hiyo jitahidi kuwahi. Tulipenda tuwe tunafika saa 12:30, lakini tumekubaliana kwamba tutakuwa tunaishia saa 12 kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo ninaanza mfululizo wa somo linaloitwa Kuishi Chini ya Mbingu Zilizo Wazi. Kuishi chini ya mbingu zilizo wazi. Living under an opened heaven. Living under an opened heavens. Kuishi chini ya mbingu zilizo wazi. Katika somo letu ni vizuri tukaelewa kwanza, mbingu ndiko anakokaa Mungu. Heavens are the abode of God. Mbingu ndiko kule anakokaa Mungu. Kwa mujibu wa Zaburi ya 115, Biblia inasema hivi, mstari wa 3, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitaka lolote amelitenda. Mstari wa 16, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa tuelewe, mbingu ni makao ya Mungu, alafu dunia ni makao yetu sisi. Mbingu ni makao ya Mungu, alafu dunia ni makao yetu sisi. Hata Yesu alivyokuwa anawafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, katika kitabu cha Mathayo unaona maneno yafuatayo. Mathayo sura ya 6, neno linasema, Yesu akawafundisha akasema, bali ninyi, mstari wa 9, bali ninyi salini hivi. Machibaya, mbona leo umekuja bila Biblia? Umekuja bila Biblia wala daftari la kuandika. Aha. Unakuwa umeweka Biblia yako mgongoni kama katoto unakabeba hivi. Ili ukifika vizuri, kwa kuwa umeamua kupita kanisani moja kwa moja. Mungu akubariki sana. Yesu akasema, mstari wa 9, sura ya 6 Mathayo. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo unaona moja kwa moja Yesu pia alijua Mungu anakaa mbinguni. Kwa hiyo mbingu ni makao ya Mungu, na hawa wanadamu wanakaa duniani. Sasa kabla hatujaenda kuangalia mbingu zilizo wazi, lazima tuangalie uwezekano wa kuwa chini ya mbingu zilizofungwa. Je, mbingu zilizofungwa inawezekana kweli mtu akaishi chini ya mbingu zilizofungwa? Mbingu zilizofungwa. Are closed heavens a reality? Are closed heavens a reality?
Hebu tuangalie katika kitabu cha Walawi, maandiko yanasema maneno yafuatayo. Angalia nisije nikakosea. Katika kitabu cha Walawi neno la Mungu linasema 26, Walawi 26, Walawi 26, Walawi 26 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi. Hapa nilikuwa nataka kusoma mstari gani? Ngoja basi tusome pote. Nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi, nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi, tena hayo ya zamani mtayatoa ili myaweke yaliyo mapya. Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri, ili msiwe watumwa wao. Nami nimeivunja miti ya kongwa lenu, nikawaendesha mwende sawasawa. Lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu, na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa, nitakazoharibu macho yenu na kuidhofisha roho. Nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Nami nitauelekezea uso wangu kinyume chenu, nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu. Hao wachukiao watatawala juu yenu, nanyi mtakimbia wakati ambao hapana wafukuzaye. Tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu. Nami nitakivunja kivuli cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma. Ndio huu mstari nilikuwa nautafuta, kumbe nimeandika 9 badala ya 19. Nitavunja kiburi chenu na uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma na nchi yenu kuwa kama shaba, na nguvu zenu mtazitumia bure, kwa kuwa nchi yenu haitazaa mazao yake, wala miti ya nchi haitazaa matunda yake. Tuendelee. Nanyi ikiwa mwaenenda kinyume changu wala hamtaki kunisikiza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu kama dhambi yenu zilivyo. Nami nitaleta wanyama wakali kati yenu ambao watawanyang'anya watoto wenu na kuwaharibu wanyama wenu wa kufugwa na kuwapunguza muwe wachache hesabu yenu, na njia zenu zitakuwa ni ukiwa. Mungu atupe kuelewa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma huu mstari kuanzia wa 9 tulivyokuwa tunasoma, unaona mambo mawili: kibali na upendeleo wa Mungu, ghadhabu na hasira ya Mungu. Ile ghadhabu na hasira ya Mungu ndiyo inayofanya mbingu zifungwe. Kwa hiyo uko uwezekano wa kuwa chini ya mbingu zilizofungwa. Yaani, badala ya kuona kibali na upendeleo wa Mungu, unaona ghadhabu ya Mungu. Sasa kuanzia hapo nataka tuelewe, kwani mbingu zilizo wazi au mbingu zilizofungwa ni kitu gani?
Tumeshaona kumbe inawezekana kuishi chini ya mbingu zilizofungwa na kuishi chini ya mbingu zilizo wazi. Kwanza, kama ambavyo tumeona kwa maneno ya Yesu, mbingu ndiko anakokaa Mungu, na maana yake pia huko ndiko chanzo cha uwezesho, ndiko chanzo cha baraka. Mbingu zikifungwa, uwezesho wa Mungu unazuiliwa. Mbingu zikifungwa, baraka za kimungu zinaacha kuajilia watu. Kama hapa alivyosema, endapo watu wamemshikia Mungu kinyume, yeye Mungu atasababisha mbingu na nchi yao iwe kama shaba, mbingu iwe kama chuma, ambako hakutatokea kitu. Na nataka ukaelewe neno hapo moja lingine, amesema nitakivunja kiburi chenu. Kwa hiyo ina maana mbingu zikifunga, unakosa uwezo kwenye uchumi, unakosa uwezo kwenye mambo ya huduma, unakosa uwezo kwenye kila jambo. Waisraeli ilikuwa ni nchi ya kilimo. Nasema kwa Kiingereza, it was an agrarian society. Agrarian society. Ilikuwa ni jamii inayotegemea kilimo. Sasa baraka kwa mkulima ina alama ya mvua. Mvua ikinyesha ndipo kilimo chake na mazao yake yanapata kuzaa. Kwa mfano, mwaka huu wakulima wengi sana wanalia kwa sababu mvua zilikuwa nzuri mwanzo, alafu hapa katikati zikakata, zimeharibu mazao. Unaona? Lakini huo ni mfano tu wa maisha halisi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano tu wa maisha halisi ya mwanadamu, kwa sababu sio wanadamu wote ni wakulima. Lakini anaposema anazuia mbingu, maana yake anazuia uwezo unaokuja juu ya maisha yako kukuwezesha, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni maisha ya kuwezeshwa. Unawezeshwa kwenye kila jambo. Sasa uwezesho unapozuiliwa, maana yake utakuwa tasa. Ni sawasawa na ardhi isiyonyeshewa mvua inakuwa jangwa. Kama maisha yako hayajiliwi na baraka za kimungu, basi utakuwa sawa na jangwa lisilozaa. Lakini ukijiliwa na uwezesho utokao juu, maisha yako yanakuwa ni shamba lizaalo. Kwa hiyo unakuwa baraka kwa wengine, kwa sababu mbingu ziko wazi. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28, soma mstari wa 17. Leo nilikuwa naandikaje? Mbona vitu vingi? Hebu tusome mstari wa 12, sio 17. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Maana ya mbingu zilizo wazi ndio hizo. Kama nilivyokuambia, hii ilikuwa ni jamii ya kilimo, was an agrarian society. Kwa hiyo baraka kwao ilikuwa ni mvua. Sasa anasema akiachilia mvua, maana yake ameachilia hazina, mashamba ya ngano, malisho ya mifugo, kila kitu kinakaa sawasawa. Na kwa hiyo watu wanaanza kuinuka, wanaongezeka. Sasa ukiiweka hiyo kiroho, maana yake ni kwamba Watu ambao wanaishi chini ya mbingu zilizo wazi ni kwamba wataona usaidizi wa malaika. Sema usaidizi wa malaika. Wataona uwezesho wa Roho Mtakatifu. Sema uwezesho wa Roho Mtakatifu. Wataona muunganiko wa roho zao na roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kuishi chini ya mbingu zilizo wazi. Ukishaokoka unatarajiwa kuwa na ushirika na Mungu aliye hai. Kwa maana hiyo, yeye awe anasema na wewe. Yeye awe anajibu kwa haraka unapomwita. Yeye awe anatokea kwa haraka katika mambo yako. Hapo tunasema uko kwenye mbingu zilizo wazi. Lakini endapo maisha yako yatakuwa unapomhitaji Mungu hatokei, unapofanya mambo yako kuna nguvu ya kupambana na wewe badala ya nguvu ya kukuwezesha. Hapo tunasema mbingu haziko wazi juu yako. Tafsiri rahisi ya mbingu zilizo wazi ni kuogelea baraka za kimungu. Tafsiri rahisi ya mbingu zilizofunga ni kuwa chini ya laana. Ni kweli katika Agano Jipya wote wanaomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, laana zimeondolewa juu yao. Lakini kwa kuwa Ibilisi ni mbishi, uko wakati watu waliookoka huishi kana kwamba ni waliolaaniwa. Sasa lazima utambue kwamba mimi nimebarikiwa katika Mungu. Ni kwa nini nione mambo yanayofanania laana? Unaanza kupambana kuhakikisha baraka iliyotamkwa na Mungu juu ya maisha yako inatimia. Lakini bado shetani katika hilo hilo anaweza akawa anaendelea kusema na moyo wako na kukuondolea ujasiri wa kupokea kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo ndio tutakwenda kuyaangalia, ujue jinsi ya kuishi chini ya mbingu zilizo wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, kama umeokoka lakini nafsi yako na dhamiri yako inaendelea kukusuta kwa habari ya uovu, huna uhakika wa masamaha uliopewa na Mungu. Unaishi ukiwa na hatia moyoni. Moyo wako hauna amani, unasikia kama wewe ni mwenye hatia. Utakapokuwa unakwenda mbele za Mungu, hutakuwa na ujasiri wa kupokea baraka zako. Ibilisi atakuwa na nguvu ya kuwa anazuilia vitu fulani kwa sababu nafsi yako inajitambua kwamba huna haki. Hicho ni kimojawapo. Kwa hiyo unaweza ukaishi chini ya mbingu zilizo wazi ama mbingu zilivyojifunga, kutegemea na vile wewe kwanza una ushirika gani na Mungu wako, unaliamini neno lipi na unaishi maisha ya namna gani. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze, tutakuwa na hoja kama sita hivi kwenye somo letu hili mpaka tutakapokuwa tunalimaliza siku ya Jumapili. Hebu tuanze na hoja namba 1. Kwa mujibu wa hiki kitabu tulichosoma cha Walawi na kwa mujibu wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, utaona moja kwa moja wanadamu wote, kwa kuwa tulitenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, mbingu zilijifunga juu ya maisha yetu. Kwa wanadamu wote kabla ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, walikuwa chini ya mbingu zilizojifunga. Hapakuwa na uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu.
Kwa maana dhambi iliwatenga wanadamu na Mungu. Dhambi iliwatenga wanadamu na Mungu, kama ilivyoandikwa katika Isaya 59 mstari wa 2. Dhambi iliwatenga wanadamu na Mungu. Lakini ziko habari njema. Tunaposoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 27 ukianzia na mstari wa 53. Hebu tusome hapo. Mathayo sura ya 27. Tuanze na mstari wa 50. Mstari wa ngapi? Kosea kusema 53. Tunaanza na mstari wa 45. Neno la Mungu linasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote. Giza, kwa maana hiyo jua halionekani. Kama jua halionekani, maana yake kuna kitu kimefunika. Ni ishara ya kuonyesha wanadamu hawana kibali kwa Mungu, kwa sababu wakati huo dhambi ya mwanadamu ilikuwa bado haijaondolewa. Kukawa na giza kuashiria maisha ya mwanadamu yalivyokuwa, kuashiria ghadhabu ya Mungu ilivyokuwa juu ya mwanadamu. Lakini neno la Mungu linasema Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hapa Bwana Yesu alikuwa anafanya kitu kinachoitwa, nakipenda kukiita hivyo kwa Kiingereza tunasema alikuwa anapokea kinachoitwa vicarious suffering, mateso ya kikuhani kwa niaba ya mwanadamu. Aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona cha, wakati huo dhambi ya mwanadamu iliwekwa juu yake Yesu, na akaanza kusikia ile hali ya mwanadamu alionayo ya kutengwa na Mungu. Yeye akaita, na Mungu Baba, kwa sababu ya kujua huyo alikuwa ni mwanaye Yesu Kristo, akaitika kwamba sitakutenga wala sijakuacha. Na kwa kuwa Baba anampenda mwana, akaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anavyokuja ndio sababu ya pazia la hekalu kupasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa ujio wa Mungu alikuja na jeshi kubwa la malaika wa vita, uwepo wake ulisababisha matetemeko makubwa ya nchi, na lile pazia lililotenga mwanadamu na Mungu likapasuka, ikionyesha moja kwa moja kuanzia wakati huo hali ya mwanadamu kutengwa na Mungu imeondoka. Na kama hali ya kutengwa mwanadamu na Mungu imeondoka, basi kutakuwa na mawasiliano kati ya mwanadamu aliyeko duniani na Mungu aliyeko mbinguni. Kwa hiyo mbingu zikafunguka, na ndiyo maana lile giza likaondoka, kwa kuwa dhambi imeshakuwa atoned for. Dhambi imeshafanyiwa nini? Imeshafanyiwa upatanisho. Dhambi imeondolewa, kwa maana mwana wa Mungu alikuja duniani kuziondoa dhambi, kwa mujibu wa waraka wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5, Yesu alikuja kuziondoa dhambi. Kwa hiyo dhambi zikawa zimeondolewa, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, na Yesu akiwa msalabani na mpaka akafa, basi dhambi ya mwanadamu imeondolewa. Na kwa kuwa dhambi imeondolewa, uadui kati ya Mungu na mwanadamu nao umeondolewa, kukawa na upatanisho. Kwa Mungu aliyekuwa ametengwa na wanadamu amejitenga na wanadamu, na wanadamu nao wamejitenga na Mungu. Wametenganishwa hawa wawili na dhambi. Dhambi ilivyoondolewa, hawa wawili wakarejeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kurejeana kunatengeneza uwezekano wa mawasiliano kati ya mbingu na dunia, kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo, tunaweza tukaelewa moja kwa moja jinsi ilivyokuwa kwa Yesu, sura ya kwanza ya kitabu cha Yohana na mstari wa 52. Biblia inasema 51, akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wakikwea juu ya mwana wa Adamu. Yesu Kristo alikuwa na ushirika na Mungu Baba wa namna yake, ambao ndio alikuja kufanya na sisi iwe a reality pia katika maisha yetu. Tuwe na ushirika na Mungu, kwamba mbingu ziko wazi, kwa hiyo malaika wanakwenda na wanashuka juu yake, kwa sababu ana ushirika na Mungu, kwa sababu kwake mbingu na dunia ziko hapo hapo. Ndivyo inavyotokea tunavyookoka. Tunakuwa tuko duniani ndio, lakini mbingu ni kama ziko hapa hapa. Maana ya mbingu zilizo wazi, maana yake mambo ya mbinguni yanakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya mbinguni yanakuwa pamoja na wewe. Yesu akasema, mnapoomba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Hapa alikuwa anamaanisha huyu mtu ataishi duniani hapa kana kwamba yuko mbinguni. Ndio maana rahisi ya maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana iwe hapa duniani kama ambavyo ingekuwa mbinguni, na ufalme wako uwe hapa nilipo, ufalme wako wewe Mungu wa mbinguni. Ndio maana yake. Inawezekana tumeamini robo na nusu, ndio maana hatujaona udhihirisho wa hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuamini namna hiyo, tuamini namna hiyo, wana wa Mungu. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na somo letu, kuishi chini ya mbingu zilizo wazi, siku ya Alhamisi. Wakati huu nawaomba tusimame tuendelee na maombi yetu. Kama hujasahau, maombi yetu kwanza kabisa ni kuombea usharika huu ili kwamba tukue na kuongezeka, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 47. Kanisa likaongezeka kwa wale waliokuwa wakiokolewa kila siku. Lakini jambo la pili, tunataka kumwambia Mungu ya kwamba sisi kama usharika tuwe na umoja. Tunavyoongezeka kuwa wengi, lakini tuwe mmoja. Wengi lakini mmoja, yani maana yake watu wenye umoja. Jambo la tatu, tumekubaliana hayo ndio itakuwa maombi yetu. Tunaomba kwamba waumini hawa wote wa hili kanisa wapokee kutimilika kwa ule utume ambao Mungu ameliweka hili kanisa. Kila kanisa liko duniani kwa mpango maalum. Sasa hili kanisa lina kusudi la kuwekwa kwake. Hawa watu wanaokuwepo pamoja na sisi, kwa mujibu wa vile ambavyo tumepokea kwa Bwana, ni kwamba Wanakuja hapa ili kufanyika kuwa watu wakuu. Huo ni utume wa hili kanisa, kuwa wakuu kwenye upande wa huduma, kuwa wakuu kwenye upande wa afya, kuwa wakuu kwenye upande wa uchumi, kuwa wakuu kwenye kila kitu. Kwa hiyo tumwombe Mungu juu ya hilo. Lakini jambo lingine tulikubaliana kwamba tutakuwa tunaliombea kanisa hili kwa upande ya kwamba waumini wote wawe na afya kama Biblia inavyoahidi. Kwa tunawaombea watu wetu wote. Kwa unavyoomba hivyo, haujiombei wewe, unaliombea kanisa. Lakini unavyoliombea kanisa utakuwa umejiombea wewe kwa sababu ni sehemu ya hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumekubaliana tutakuwa tunaombea wachungaji wetu, tukianza na mchungaji kiongozi. Tutaombea wazee wetu wa kanisa tukianza na mzee wetu na mchungaji kiongozi, wachungaji wasaidizi, mashemasi, wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo endelea kufanya hayo maombi kila Jumanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila Jumanne. Lakini pia tutakuwa tukiziombea ibada zetu. Kwa muombe Mungu kwamba ibada zetu zisiwe za mazoea, isiwe kama tumekuja tu kwenye jambo lingine la kidini. Kila tukija tumuone Mungu. Mungu awatumie wote watakaokuwa wamepewa nafasi ya kusimama kwa zamu zao kwa ajili ya kutumikia. Makusudi ya Mungu yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba usimame tuanze kuomba.